Na wakati tunaenda mapumziko tulikugusia kuhusu ubunifu ambao umefanyika, ubunifu ambao pia unaungwa mkono na Tume ya Sayansi na Teknolojia hapa nchini COSTECH, ambayo sasa kwa wale wanafunzi wa shule ya msingi na hata sekondari pia kwa kiasi fulani wanaweza wakajifunza mambo mbalimbali ya shule kwa kupitia video gaming. Unajua watoto wanapenda kucheza game. Sasa sio tu wacheze game, lakini katika hilo game ni game la namna gani na anajifunza nini. Sasa ubunifu huu ambao umefanywa na vijana ambao tutakuwa nao hapa studioni, Nasma Salum, karibu sana Nasma, lakini pia Charles Mzo, karibuni sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwaona. Kwanza nawapongeza sana kwa sababu mmeleta kitu ambacho watoto watakuwa sio tu wanacheza game, lakini wanacheza game huku wanajifunza, yaani anajifunza huku anafurahia. Kwanza hebu tuelezeni tu kidogo kwa muhtasari kuhusiana na hii program na kwa nini mliamua kuja na ubunifu wa namna hii. Karibu Nasma.
Asante. So kuna changamoto mbalimbali. Mimi na wewe tulivyojifunza zamani ni tofauti na watoto wengine wanavyojifunza sasa hivi. Kwa kutokana na hizi changamoto ambao ni kivipi watoto wanaweza wakawa na ile hali ya kujifunza zaidi, lakini pia tukaangalia matatizo gani ambayo yanakutana kwenye changamoto za elimu, kama ikiwemo swala la kujifunza masomo ya sayansi na teknolojia, masuala ya kumlinda mtoto na mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti anayokutana nayo kwenye internet. Lakini pia bila kusahau kuna mambo muhimu ambayo hata serikali pia imekuwa ikigusia sana sana sana. Tuna upungufu wa wanasayansi, tuna upungufu wa mainjinia, tuna upungufu wa wasomaji wa hisabati. Kwa hiyo kivipi tunaweza tukaongeza huo kujifunza hayo masomo ya sayansi, na kivipi sisi kama vijana tunaweza tukachangia kwenye kubadilisha hilo swala. And basi hapo ndo tukaja na kitu kinaitwa soft teacher. Soft teacher, teacher laini kwa Kiswahili, lakini tunatumia njia ya kimtandao.
Kisicho rasmi.
Teacher laini.
Kiswahili kisicho rasmi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tukasema kwa nini tusije na wazo ambalo mtoto anaweza akajifunza, lakini pia akawa ni mmoja, yani unapojifunza lakini wewe pia unakuwa una interact na yale masomo. Lakini pia tukasema tunasoma sana notes. Kwa nini tusiweke mtindo wa game ambao ni kitu watoto wanapenda, lakini katika kucheza hayo magemu anaweza mtoto akajifunza at the same time. Kwa hiyo tukasema okay, soft teacher. Lakini pia tunatumia digital internet na vitu vingi na changamoto nyingi.
Okay.
Ni tusimlinde huyu mtoto kutokana na changamoto zozote ambazo anaweza kukutana nazo mtandaoni.
Wow.
Sasa Charles, kwa kifupi soft teacher ni kitu gani?
Okay, soft teacher ni mfumo ambao unamsaidia mwanafunzi kujifunza bila kuwa na usaidizi kutoka kwa mwalimu au mzazi, lakini pia ni mfumo ambao unamfanya mwanafunzi awe na hamu ya kujifunza kila siku. Yaani kwamba akiamka basi ajue kuna game niliishia mahali fulani. Yeye anahisi ni game lakini kumbe ni anajifunza. Ili atoke stage moja kwenda stage nyingine, lazima awe amejifunza, ameelewa hicho alichojifunza darasani ndio afanye, avuke sehemu nyingine. Kwa tunapunguza zile kero za mtoto kuona kwamba anajifunza. Unajua kusoma sometimes unaweza kuona kero kama ni kero. Sasa inakupa hamu wewe hamasa ya kusoma kila siku.
Charles, mfumo huu unaboresha matokeo ya mtoto, yani kwamba ni impact gani ambayo unajua kabisa hapa kweli mtoto amejifunza kitu?
Okay, mfumo wetu unampa kwanza, unapunguza majukumu ya mzazi au mwalimu kumsimamia mtoto. Kwa hiyo ina maana mtoto atakapokuwa anacheza game, wewe baadaye katika mfumo kuna sehemu ambayo mzazi utaingia, utaona maendeleo ya mtoto anachokifanya, kwamba alifanya zoezi hili, alifanya zoezi hili, alitumia muda huu, kwa hiyo mwanangu sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini pia inaboreshaje tena kwa namna nyingine ni kwamba mtoto anaona anacheza game. Kwa anavyocheza game kumbe ndio anajifunza. Ina maana anaongeza uwezo wake wa darasani kusoma. Lazima ajifunze.
Sawa sawa.
Na inaweza ikawepo kwenye kwa kifaa gani hasa?
Hii tunatumia mara nyingi ni laptop kwa teknolojia sasa hivi na kwa mfumo wetu sasa hivi wa maisha.
Ndio.
Mtoto lazima awe anajua kutumia laptop. Sio mtoto, kila mtu.
Kabisa.
Kwa tunapomzoesha mtoto kwanza kutumia laptop tangu mdogo mpaka akikuwa mtu mzima, basi hilo swali linakuwa
unaweza ukamnunulia ka laptop kake pale ukamwekea mfumo akawa anajifunza kwa kucheza game. Sasa inapunguzaje ile majukumu? Unajua pia kuna bidi tuangalie mtoto ajifunze mwenyewe, aone mwenyewe, kupunguza pia yale majukumu ya kusimamiwa na mzazi. Unajua wazazi siku hizi wako busy, mwalimu pia kumsimamia zaidi, inawezaje kufanya hivyo?
Okay. So mfumo wetu kama tulivyosema, kwanza unatumia laptop au unaweza ukatumia tablet. Na kivipi unaweza ukapunguza Majukumu ya mwalimu na mzazi.
Ndio.
Kwanza hiki kitu mtoto yani mzazi hana shida tena ya kumwangalia mtoto jinsi anavyofanya na vitu kama hivyo. Kama tunavyoona watoto wetu, unampa simu anaangalia katuni masaa 3, masaa 4. Lakini kwa ile game anaweza akacheza siku nzima. Wewe umeondoka kazini, umemwacha bado yupo likizo, anaendelea kucheza magame, lakini at the same time akiwa anaendelea kufanya nini? Kujifunza. Kwa anavyoingia anakuwa anacheza kama mtindo wa magame, lakini at the same time anaendelea kujifunza. Na baada ya hapo, wewe mzazi au mwalimu, jukumu lako tu ni kuja kuangalia kwenye performance ya mtoto, je, amefanya masomo mangapi, amecheza magame mangapi, na je, kivipi naweza nikamsahihisha kwa sehemu ambazo amekwama.
Sawa sawa, Nasma. Sawa.
Tumegusia hapa masuala mbalimbali na hasa kuhusiana na tutaona pia baadaye bila shaka.
Muda si mrefu tutaona hiyo game inavyokwenda.
Haya, kama ambavyo tumekujuza hapa, muda si mrefu tutafahamu zaidi pia kile ambacho kinafanyika, lakini kubwa zaidi ni kumpa nafasi mtoto kuendelea kujifunza na kuendelea pia kufahamu mengi zaidi ya hayo. Lakini Charles, ningependa kidogo kusikia kutoka kwako, ni umri wa mtoto yupi ambaye zaidi analengwa hapa?
Hapa tunalenga kuanzia pre-unit mpaka form 6. Yaani mwanafunzi tangu anaanza kusoma mpaka anamaliza. Ndio.
From miaka mingapi?
Kuanzia sasa pre-unit miaka 4 3 na kuendelea mpaka mwanafunzi anapofika A level sekondari.
Haya, ni nafasi nzuri kwa eneo hilo la elimu kuweza kujifunza zaidi kutoka kwa mtoto, na muda si mrefu tutaungana na mwenzangu Goodluck akituonyesha pia namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi. Lakini kwa kifupi pia zaidi ningependa kufahamu wakati mambo yanakuwa sawa huko, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavipata ndani ya game hii ama mfumo huu?
Cha kwanza unachoweza kukipata ni kwamba hamu ya kujifunza, hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, mfumo unamuengage mtoto ndani ya mfumo huu, yani kwamba anajifunza lakini anakuwa ndani ya mchezo na yeye anafeel kwamba niendelee kucheza, niendelee kujifunza.
Naongelea sasa kwenye kujifunza, anaweza akajifunza, kuna masomo ambayo yamewekwa ama kuna vitu gani?
Okay, ndani ya mfumo wetu tumefuata silabasi ya Tanzania kama ilivyo. Ina maana hatujatoka nje ya silabasi ya Tanzania. Mtoto ataendelea kujifunza lakini atajifunza ndani ya mtaala huu huu wa Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kizuri na cha zaidi ni kwamba masomo yote ya sayansi na teknolojia tumeyaweka sehemu moja. Kwamba mtoto kuna muda atajifunza sayansi na teknolojia, kwamba ameingia sehemu ya sayansi na teknolojia, kumbe anaanza kujua sasa kumbe physics ni sayansi, kumbe hesabu ni sayansi, na kwa yote tumeyagroup katika sehemu moja. Na hiyo sehemu ya sayansi na teknolojia tumeweka mtaala wa Tanzania, lakini pia na mtaala wa Cambridge na mitaala mingine, kwa sababu sayansi na teknolojia ni vita ya dunia nzima. Competition ni ya dunia nzima, ushindani ni wa dunia nzima. Kwa hiyo ina maana tumeweka mitaala mbalimbali ili mtoto aendelee kujifunza zaidi na zaidi kupitia sayansi na teknolojia.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo Charles. Goodluck, naona ushaanza kubofya bofya hapo. Haya, tujuze.
Ai bwana, tuko vizuri sasa. Hebu tuone mambo yanavyokwenda, au sio bwana? Tuone mambo yanavyokwenda. Na kama unavyoona hapa tuna tayari screen yetu, tutaona game inavyochezwa. Kuna assignment mbalimbali
kwenye laptop, sio?
Sasa kwenye laptop inakuwa hivi. Ukishaka kwenye laptop ukiingia kwenye hiyo application, ukiingia kwenye hiyo program inakuletea nani kama hizi za kuchagua. Sasa nafikiri kuna za level tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kuna pre-unit,
Pre-unit ambayo ni nursery, tuna grade 1 ambayo ni darasa la kwanza, na grade 4 ambayo ni darasa la 4, lakini pia ndani ya darasa la 4 kuna sayansi na teknolojia.
Sasa mimi nimeona hapa tofauti tofauti. Mimi ni mpenzi wa mazingira. Naomba nicheze game la mazingira.
Okay, sawa.
Naomba nicheze game la mazingira.
Okay, ungependa kucheza ipi?
Cleaning our environment.
Okay, sawa. Karibu.
Naona eh? Sasa hapa inabidi ni hizi na nini zilebo eh?
Yeah, inabidi uzilebo. Na unaweza ukazilebo kwa njia ipi? Kwa kutachi tu.
Okay.
Yaani kwamba unachukua kwa mfano hapa tunasema slashers. Slashers ni nini? Au tunaweza kusema dustpan au dustbin ni ipi? Kwa unaangalia hapa dustbin ni hii, lakini pia mshale unaonyesha direct kwenye sehemu ile.
Okay.
Kwa utaichukua hapa utaipeleka hapa.
Wow.
Unaweka kwenye kiboksi chake.
Kwenye kiboksi chake.
Haya, tuendelee. Slasher. Slasher mshale wake huu hapa.
Hapo.
Kwa hiyo nichukue slasher, lewe slasher hapo. Alafu soap, sabuni iko wapi?
Sabuni Mshale wake huu.
Sabuni hii hapa. Ah, usinionyeshe.
Ah, okay.
Najua. Najua.
Mimi nitakuona tu inaonekana uko vizuri.
Rake, Rake hii nafikiri ni hii hapa. Kuna chukua rake naileta hapo ilipoonyeshwa.
Aha. Yeah. There.
Lakini pia mbona kama haijakaa vizuri?
Yaani ikisha change color, silikuwa ni njano.
Haina shida, okay.
Inakuwa imesha
Alafu kuna long broom.
Long broom.
Nafikiri ni hii hapa eh? Ambayo mshale wake unakuja hapa. Long broom.
Ipandishe tu.
Mbona kama jamani vidole vyangu vinakuwa na
Dakika zinaenda.
Dakika kweli zinaenda, sasa inabidi iende na
Okay, isogeze hapa. Fanya hivi. Ili iwe. Yeah. There you are.
Mop. Dekio eh? Dekio ili hapa.
Hongera sana.
Dustpan. Fikiri hapa. Alafu
Haya, ngoja tuone.
Bado hujamaliza.
Bado hajamaliza kabisa.
Muda umeisha eh? Da.
Imekuwaje?
Basi umepatia. Hongera.
Ila nimetumia muda mrefu zaidi.
Ya sekunde 125.
Wow.
Ya, na uzuri wa hii inakuonyesha matokeo yako kwa haraka. Ya, unapata feedback kama umekosa ama umepata. Lakini pia inampa wasaa mzazi wa kuangalia performance ya mtoto na kivipi anaweza kuangalia performance ya mtoto. Ni pale juu ambapo unaweza kuangalia kama umepata, zipi ambazo hujazifanyia, ya na vitu kama hivyo.
Sawa, hebu tumpishe Hilda na Bwana Charles pale nao waje watuonyeshe uwezo wao. Sawa. Haya, nafikiri Nasma unaweza ukaenda pale, alafu Hilda na Charles unaweza mkaja ili tuone mambo yanavyokwenda.
Wewe sasa umetumia dakika 100 sekunde.
No, lakini sisi ndio yaani mimi ndio nilikuwa naelekezwa sasa katika ile hatua.
Sekunde 100
Wewe ushaelewa. Sasa wewe ambaye ushaelewa. Nataka tuone unatumia dakika ngapi. Twende kazi.
Sasa mimi nitaomba wewe umechagua mazingira.
Au mimi ngoja nikae hapa nitunze muda. Haya, twende kazi.
Mimi naomba hesabu. Nione kama bado nakumbuka. Sijui. Haya, hapo wanataka nini? Match the colors. Kwa unachora mshale au?
Ya, hapo unachora mshale. Start from there. Start here, anza hapa. Hapa kwenye hii duara, then unaweka kwenye
Mbona hiyo rahisi sana. Oho.
Mbona inaishia kati?
Change.
How do I change? Okay. Sawa. Hapa. Green.
Mshale unafika kabla ya kuwewe.
Uchange, uchukue hapo hapo.
Imebadilika? Imeisha hapo.
Oho.
Hamna ya kupiga piga mahesabu.
Ya kupiga.
Hiyo hiyo.
Ambaye ni mtaalamu wa hesabu.
Kwamba mimi ni mtaalamu wa hesabu. Unajua Gula, unataka dakika zangu ziende kama zako. Hii purple iko hapa.
Ndio. Then brown.
Na brown. Nini kimetokea?
Hapo sasa umekosa.
Time out.
Ya, ukiona imefanya Mtafutie jepesi.
Mtafutie jepesi.
Ukiona imefanya hivi basi amekosa.
Kwa sababu mshale ulikuwa.
Kwa mtoto anaona kama tayari amefanya.
Kwa inabidi aanze tena.
Basi mwekea hata hivyo vya wanyama basi.
Aanze tena. Nimemwekea hiyo wanyama.
Ngoja niweke wanyama. Sasa hapa ni wanyama ambao
wa nyumbani na wanyama wa porini.
Haya.
Unaona sasa?
Oho.
Mbona umeanza kucheka?
Pia pressure asikutafute kabisa, mwache.
Yeah? So unaona, lakini sio mimi, ni teknolojia.
Screen kama inakuwa nzito hapo. Lakini ikiwa kwenye kompyuta inakuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Sasa hapa hawa sio wa nyumbani hawa, na waweka upande huu, si ndio?
Hao ni wild animals.
Ehe, hawa ndio wanyama wa nyumbani.
Nyumbani.
Huyu punda, mbuzi.
Haya.
Sekunde 49. Niko vizuri.
Sekunde zinaonyesha sasa mtoto kwamba hichi kitu anakielewa zaidi. Kwa mtoto ambaye alitumia sekunde 125 kama
Kama Goodluck.
Inaonekana kwamba ndo anajifunza bado, lakini akitumia sekunde 49 inaonekana kwamba anaelewa hicho kitu anafanya.
Vipi anayekosea kwanza ndo anapatia?
Sasa kwa sababu haonyeshi majibu, utaendelea kutumia muda mpaka muda unazidi kupungua kila unazidi kulifanya. Lakini uzuri wa hii programu yetu ni kwamba ukija hapa mzazi sasa jioni unakuja unaingia hapa unaangalia, unaona vitu ambavyo mtoto amevifanya na ambavyo hajafanya.
Wow.
Unajua katika animals mtoto amefanya, katika shape ameruka hajafanya.
Kama ya wanyama.
Shape alifanya. Kuna muda aliruka lakini alirudi akafanya. Kuna fruits and vegetable amefanya, lakini hii nyingine fruit and vegetable hajafanya, na kuna hii bird and bugs hajafanya.
Wow.
Mzazi sasa hapa ndo utaanza kurecommend kwamba mbona hii umefanya umepata? Hebu fanya tuone. Unaangalia sekunde alizotumia. Kama ametumia muda mrefu basi inaonekana bado anajifunza, inabidi aelewe. Hii ya shape hajafanya, sasa ndo unaanza hii mbona hujafanya, kwamba sijaelewa. Sasa ndo anaenda kwenye study notes, anafanyaje? Anajifunza. Kwa hiyo inampa urahisi mwalimu au mzazi kujua mwanangu anaendeleaje, sawa, na anajifunza vipi huko darasani, anaelewa au haelewi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hebu tuangalie ya matunda tukiwa tunamalizia kidogo.
Ya matunda. Sawa sawa.
Ehe. Maana kuna mambo mengi, kuna mambo ya mazingira, kuna mambo ya hesabu.
Kuna hii hapa fruits and vegetable ambayo sasa mtoto akufanya fruits and vegetable.
Huku ni mboga mboga.
Ndio.
Huku tunaweka matunda.
Matunda.
Si ndio? Haya. Embe, hii ni tufaa ama apple, nyanya unaweka kwenye mboga. Goodluck, maharage ni mboga ni matunda?
Maharage ni mboga bwana.
Grapes, ndizi.
Ah, hiyo ni mboga hiyo.
We. Najua. Ili chungwa linaenda.
Oh,
Saidia hapa.
Haya, asante. Hii inaenda kule.
Yeah, I know. Nataka nipitishe kwa wakati kuna msongo.
Teknolojia naona ina wakatili.
Naona hapa kwenye kutachi hapo.
Lakini ilikuwa tulikuwa tunapatia.
Hii kidogo inazo ndogo hapa kuna nani hapo hospital hapo kati.
Tukiwa tunamalizia nahisi mikono yangu ina sweat kidogo. Lakini ndio namna hiyo.
Mtihani ukiwa mgumu lazima usweti.
Naona jitihada zako za kuniangusha.
Au kuna mtu anakuhujumu kwa upande wa teknolojia.
Nahisi nahujumiwa, haiwezekani. Hii inaenda huku kwenye mboga. Aha.
Anasema tatizo unataka kwenda Mbagala lakini unapita Masaki.
Tatizo nataka kwenda Mbagala
Hii ni kiwi, ni
Yaani mboga unapitisha kwanza kwenye fruits alafu ndio unazileta huku.
Inawezekana.
Haya jamani, nafikiri imeeleweka.
Imeeleweka.
Charles, nafikiri imeeleweka.
Yeah.
Ila nilivyoona kwenye kompyuta inakuwa rahisi zaidi kwa sababu hapa kwenye screen teknolojia zaidi zinahusika. Lakini Nasma, tuambie, unajua sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na internet na bando pia wakati mwingine kupata ni ngumu. Unajua eh? Maanake ni kwamba kama mzazi hajaweza kumnunulia mtoto wake bando hataweza kujifunza kwa kutumia hiyo game.
Okay. So uzuri wa mfumo wetu ni mfumo ambao hautumii internet kabisa.
Oh.
Ehe. Wewe kama mzazi unapoingia kwenye website yetu kuna document ambayo inakuonyesha jinsi gani ya kuweka mfumo kwenye kifaa chako.
Okay.
Either kama utatumia laptop kama hii ama utatumia tablet ama utatumia simu au kompyuta yako nyumbani.
Okay.
Kwa utakapoweka kwenye nani, ukisha subscribe then unaweza kutumia mfumo offline. Na huo ndio uzuri. Kwa mzazi hawezi akahitaji bando wala nini. Lakini pia kama nilivyosema, mfumo wetu ni automatic parental guidance. Yaani unamlinda mtoto na unamwangalia mtoto mazingira yake, lakini pia unamlinda kwa sababu hautumii internet.
Hata mzazi asipokuwepo.
Hata mzazi asipokuwepo mtoto anaweza akatumia na akaa kabisa kwenye usalama.
Na mzazi akaja akaona vile vitu ambavyo mtoto Sawa sawa.
amejifunza.
Sasa watu wengine pia wangetamani kupata maelezo zaidi na kujua wanavyofanya kazi kwa ajili ya watoto wao. Wanaweza kuwapata vipi au kuwasiliana nyie vipi?
Okay. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia tovuti yetu ambayo ni www.teacher.softteacher .co.tz.
Wow.
Hiyo. Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba yetu ambayo ni 06 25 53 90 98. Lakini bila kusahau tutakuwepo Jumamosi hii Mlimani City. Kwa kama una maswali, unataka maelekezo yoyote, karibu sana sana.
Mlimani City kubwa, maeneo gani?
Okay, tutakuwepo kwenye entrance ya kwanza huku ndani maeneo ya Mr.
Mtakuwa mna tent au nini?
Price. Yeah, pale Mr. Price tutakuwa tumeseto, lakini unaweza ukaja tukakuhudumia tukakuwekea mfumo huu kwa ajili ya mtoto kwenda kutumia siku hiyo hiyo. Yaani ni hapo hapo.
Lakini nyie kama wabunifu mmefikia wapi kwa maana ya kwamba kuungwa mkono na serikali na mamlaka nyingine ili kuhakikisha kwamba pia hata kwenye shule zetu kwa sababu kama tulivyoona hapa ni kitu kizuri. Charles, kwa kumalizia.
Okay, sisi kama wabunifu tulipewa sapoti na COSTECH. COSTECH walitupa sapoti ya nguvu ambapo walitugaia, walitufund na tukaweza kufika mpaka hapa tulikofika. Sio kwamba kwa uwezo wetu, bali serikali ilitusapoti mpaka hapa tulikofika.
Sawa, madam tupo na madam pia mmetuambia namna ya kuwasiliana na nyie, tunawatakia kila laheri na bila shaka mtapata watu wengi zaidi wa kuja kuunganishiwa mfumo wenu.
Shukrani sana.
Ila nimekushinda.
Nani mshindi kati? Nani mshindi? Semeni ukweli, nani mshindi? Mimi sijashinda game hata moja. Ni kwamba nimetumia tu muda mrefu lakini sijashindwa. Ila huyu kashindwa kwanza, akashinda, akashindwa tena. Haya bwana, sawa, tumalize hivyo. Ni Nasma pamoja na Charles ambao wametueleza kuhusu ubunifu wao, mfumo ambao unazidi kupata umaarufu hapa nchini Tanzania kutokana na watoto kujifunza kupitia video gaming.